Radio Abood FM kupitia frequency za 101.7. Kama uko Dodoma, asante pia kwa kusikiliza Radio Abood FM kupitia 106.9, Morogoro 89.9, lakini pia asante kwa marafiki wa damu kutoka Tanga, Iringa, Zanzibar, Bagamoyo na maeneo yote ya Pwani. Lakini pia asante nyingi sana kwa wale ambao wanasikiliza kipindi cha Niko Sawa ambao wapo nje ya nchi wanatusikiliza kupitia online.
Yaani ni kipindi ambacho marafiki watu mbalimbali wanashare stori zao njema ambazo wameshasikia.
Hiki ni kipindi ambacho kinashirikisha stori mbalimbali za watu kutoka sehemu mbalimbali ambazo wanashare na sisi yale mazuri yao ambayo wameshawahi kuyafanya ama kufanyiwa, na stori nyingi sana ambazo zimenifikia hapa na utapata kuzisikia hapa hapa katika kipindi cha Niko Sawa.
Ya, sawa.
Unaweza ukawasiliana na sisi kupitia 0682 370 470, lakini pia kupitia Instagram www.instagram.com/nikosawa, yani NIKOSAWA,
Jenico Production.
Ushanielewa?
lakini pia kupitia Facebook
Mimi kama nimeelewa hivi.
Story njema.
www.facebook.com/nikosawa. Na kama vipindi vilivyopita haukuweza kupata nafasi ya
Njema zile ambazo ushawahi kufanyiwa yani. Sometimes
Au
kusikiliza,
zingine zinakuwa kama surprise
kufanya.
kusikiliza kupitia
hukutegemea yani.
Yaani kwa maana ya kusaidiwa ama kusaidia.
Yeah.
www.soundcloud.com/nikosawa. Karibu sana, mimi naitwa Abood
Ushawahi, sawa?
Eh,
Dakika 3.
Maulid, nitakuwa na wewe katika dakika 30 hizi kujuzana mengi sana na burudani mbalimbali utapata
dakika 3 baridi.
Mfano wa sauti.
kuzisikia. Nina stori za marafiki wa damu wengi, na stori ya Shakilu Magomba, lakini pia na stori ya Mama Zawadi. Kuna stori kutoka kwa Sendi, utasikia stori pia kutoka kwa Fadhili Msigwa, lakini pia nayo stori ya mume wa Lisa. Lisa ulimsikia wiki iliyopita, ambaye ni mke wa Mabeste. Sasa leo Mabeste atasikika akizungumzia stori ambayo ameshawahi kuifanya ama kufanyiwa hapa hapa katika Niko Sawa ya Radio Abood FM.
Boss, nakupa kazi hata kama giza.
Utamsikia William ambaye maarufu kama Mabeste.
Wewe tuchukue hivyo hivyo hata kama giza. Tuchukue hivyo hivyo.
Ni hapa katika Niko Sawa ya Radio Abood FM.
Kwenye kipindi
Niko sawa, uko sawa.
Chukueni shilingi 10,000 hapa itawasaidia.
Basi ikabidi nitoe hela nyingine shilingi 10,000 nikampa kwa ajili ya matumizi, akaondoka zake.
Kapita akamwacha, lakini still aliwasaidia.
Kuna watu wana.
Kwa hiyo ni hivyo yani.
baridi.
Unaanza kwa kujitambulisha dakika 2. Ushawahi kumsaidia nani? Yaani hata kidogo tu ulichosaidia.
I don't know.
Anza kwa kujitambulisha hapo sasa.
Yeah, naitwa Chris Waukae. Yeah, niko sawa. Niko sawa yangu da, nakumbuka moja yani ambayo ilikuwa kubwa sana. Ya, kuna kipindi tulikuwa tunaenda studio hivi kurekodi, ilikuwa ngoma kwanza inaitwa Mjomba Tembea. So ile Mjomba Tembea tumeifanya sisi, tulikuwa tuko watu wawili. So tukawa tumefikiria kwamba dah bwana, ngoma hii natakiwa akae binti. Sasa tukafikiria binti gani? Tukifikiria masuperstar mkwanja wenyewe hatuna yani. Tukawa tunaumia, tukaenda mchezo wangu mpaka home, tumekaa tumediscuss, akasema bwana tukamguse Kesha. Nikamwambia da, Kesha tukimgusa ndugu yangu studio za kuunga itakuwa msaa. Cha msingi nikamwambia no sweat, twenzetu hivi. Tukaingia kitaa kimoja cha Magomeni home pale, kamkuta binti mmoja anaitwa Happiness. Nikamwambia bwana, sisi tuna hasa kutaka binti aweze kufanya vocal na at least hata kidogo. Akasema vocal gani naimbwaje? Tukamwelekeza, tukamsikilizisha biti, tukampa maneno, akatesti yani. Alivyotesti da, nikaona bwana huyu anatosha yani, kama vipi yeye ndo atakayetusaidia. Cha msingi tumbebe tuende naye studio kwanza tuone, maana mwingine anaweza akawa hapa akaonyesha mbwembwe, alafu tukaingia kule kwenye chumba cha sindano ikawa msaa. Kwa hiyo tukambeba kufika kule, binti akafanya bonge moja la vocal, ngoma tukaifikisha media budi, afu ndo ngoma ambayo tufanyia surprise, tukapiga show yani karibia hata mbili tatu yani. Bwana mimi ndo niko sawa yangu, ndio kubwa yangu naikumbuka. Na haso na songa, lakini hiyo ndio kitu ambacho naikumbuka sana kichwani mwangu.
Ulijisikiaje baada ya huyo mdada sasa kuwasaidia kufanya hiyo nini bila hela?
Eh bwana, mimi nilisikia bonge moja la surprise yani. Ilibidi yani mwenyewe na imani kwanza alifanya hicho kitu, nikamwambia wewe kama vipi utakuwa mkia yani. Wewe mimi sikuachi. Eh bwana, simpo wa bei naweza unamuona.
Haina noma.
Eh bwana, mimi nilisikia bonge moja la surprise yani. Ilibidi yani mwenyewe na kwa hiyo tukambeba kufika kule.
Hapa ujue umalizeje? Mimi nilijisikia vizuri sana kwa sababu kwanza tulipata shida sana ya kumpata mdada.
Na tukamkosa. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana, afu nilimwona ni mdada ambaye ana moyo wa kipekee sana kwa kutusaidia, na tulikuwa hatuna lolote.
Kweli.
Mioyo kama hii tunahitaji Tanzania ili tuweze kupata vitu fulani ya kusimama.
Kusimama. Ali.
There you go.
Yeah, mimi nilijisikia faraja sana kwa maana sikutegemea kumpata binti ambaye anaweza katufanyia vocal bure, kwa sababu kila utakayemgusa atakwambia laki laki nao. Ukiangalia sisi studio tumeungaunga sana. Kwa hiyo nafurahi sana tukapata mabinti kama hawa ambao wana moyo kama huu wa kutuweza kutusaidia kwa njia hizi, tukafika tukasimama kisanaa vile vile. Tonga, lakini hiyo ndio kitu ambacho nakumbuka sana kichwani mwangu. Yeah, mimi nilijisikia faraja sana. Mimi nilijisikia faraja sana kwa maana sikutegemea kumpata binti ambaye anaweza katufanyia vocal bure, kwa sababu kila laki nao ukiangalia sisi studio tumeungaunga sana. Kwa hiyo nafurahi sana tukapata mabinti kama hawa ambao wana moyo kama huu wa kutuweza kutusaidia kwa njia hizi, tukafika tukasimama kisanaa vile vile.
Mwanangu, ukifungua milango sauti zinaingia.
Ah, I'm sorry. Wait, so what can I do?
Yeah, naitwa
Eh?
Unafanyaje?
Vipi?
About Asma.
Kasemaje?
Ameshafika.
Yuko wapi?
Town.
Poa basi ngoja bwana. Dada, unayo story yako wewe? Sio lazima mziki, yani
Historia yoyote.
yeah, yoyote ulimsaidia, labda ulimsaidia kanga mdada ambaye alichaniwa nguo na wauni, ulimsaidia mwamvuli mtu ambaye alikuwa anapigwa na jua.
I said tuna editing hiyo.
Umeona? Ulimsaidia mtu ushauri, ukamshauri hey, fanya hivi fanya hivi, na ushauri wako ukweli yule mtu akafanikiwa, bwana soma sana.
Ila mi next week nina bomba story.
Siongee hapa kama una nini.
I say mpaka siku.
Hivi nani jina umetambulishaje?
Chris waukae.
Nani?
Chris Okai, Chris Okai.
Chris.
Umemtambulisha Chris waukae? Yaani sio lazima
Chochote yani.
Surprise yako.
ni yani ni maisha. Ngoja.
Kila sehemu ambapo
Au ni labda ambalo nalikumbuka na sitolisahau ndani ya maisha yangu ni tukio ambalo nilimsaidia kijana mmoja hivi.
Niulize.
Huyo kijana alikuwa ni kijana wa kiume, nilikutana naye maeneo ya Sabasaba. Baada ya kumsaidia maeneo ya Sabasaba, nilipokutana naye huyo kijana nilikuta kwenye hali mbaya sana. Ni kijana ambaye tayari alishafika umri wa kuweza kuoa, alikuja Morogoro kutafuta maisha. Basi baada ya hapo, yule kijana kwa mazingira niliyomkuta nayo akaanza kunielezea, kwa kweli nilisikitika sana, tena iliniuma sana. Yule kijana nilikuta tatizo, nimekutana nao Sabasaba. Swala lake la kwanza nilisimamisha na kumsalimia.
Si ushaelewa?
Mara ya kwanza niliogopa,
Yaani huyu alimsaidia kijana tu wa mitaani ile njaa, alikuwa na njaa.
Kwa ni chochote.
Yaani umesaidia nini au ulishawahi kusaidiwa maybe ulikuwa unaumwa nini, yani whatever.
Sawa.
Mimi ni
Okay.
Mimi naitwa Happiness waukae.
Hebu rudisha.
Kwa majina naitwa Happiness. Niko sawa yangu, nakumbuka kuna mdada ambaye ni dada yangu alikutana na matatizo fulani hivi, alipata ujauzito wakati mume wake akiwa safarini. Yaani alipata ujauzito akiwa na mume wake, sema mume wake alikuwa yeye mwenyewe hajajigundua kwamba mjamzito. Ujauzito akaja kupata habari kwamba mimi ni mjamzito, tayari yuko nje ya mkoa mume wake. Kwa hiyo ikawa shida sana, ikafikia hatua mpaka akawa anataka kutoa ule ujauzito. Lakini nashukuru Mungu nilisimama na kumtetea, nikamwambia jipe moyo, ipo siku itakaa sawa tu. Akasema mimi inabidi nitoe kwa sababu mbona mume wangu wenyewe hataki, anasema nimepataje huu ujauzito, nimeupataje? Ilikuwaje mpaka nikapata ujauzito? Nikabeba jukumu, nikasema basi ngoja mimi nikaongee na shemeji kutokana na mazingira yenyewe ilivyokuwa, hali kama hizi huwa zinatokea, unaweza ukapata ujauzito na usijigundue. Nikaenda kukaongea na shemeji yangu, tulibishana sana, lakini namshukuru Mungu mwisho wa siku akaja akanielewa. Na mimi nikaja nikaongea na dada yangu, tayari alikuwa ameshapata hela kwenda kutoa ule ujauzito. Nimeenda kuongea naye, nimeongea naye akanielewa. Aliponielewa nashukuru Mungu, tumelea mimba mpaka tumepata mtoto wa kike anaitwa mdada mmoja hivi anaitwa Priska. Nashukuru Mungu kwa kweli. Yaani hiyo ndio niko sawa yangu na sitakaa nisahau katika maisha yangu. Nilitetea kiumbe ambacho kilikuwa kinataka kuuliwa bila sababu yoyote ile ya msingi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ulijisikiaje baada ya kufika?
Da, nilijisikia furaha sana. Sikutegemea mpaka leo. Nampenda sana yule mtoto, nampenda sana dadangu, nampenda sana shemeji yangu, nafurahi kwa hilo.
Iko good? Shida.
Haya.
Kwa majina.